Tanzania hawa bendera ya taifa kwa lengo la kuipandisha kuipeleka kilele kirefu zaidi duniani, amini Afrika, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Tukio hili tunalifanya kila mwaka, na kwa mwaka huu tuna lengo moja kubwa, ni kuhakikisha kwamba wapanda mlima wote waweze kufika kilele cha uhuru na kuweza kusimika bendera ya taifa. Tukio hili la kipekee na lengo kubwa ni kutuunganisha Watanzania wote pamoja na wageni kutoka mataifa mbalimbali, na inatukumbusha jitihada zilizofanywa na mashujaa wetu waliopigania uhuru wa nchi yetu, na kielelezo pekee tulicho nacho ambacho leo hii tutawakabidhi, mgeni rasmi atawakabidhi wapanda mlima, ni bendera ya taifa kuipeleka kwenye kilele cha uhuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuupanda mlima huu kwa ridhaa yako muda mfupi ujao. Sio kuwa unapandwa kwa urefu wake tu, bali ni kielelezo cha changamoto pamoja na mafanikio ambayo taifa letu limepitia tangu tupate uhuru.
Kuja waheshimiwa mabalozi na wengine wote ina heshima ya kipekee. Waheshimiwa mabalozi wanatuwakilisha huko nje, na moja ya mambo mengine wanayoyafanya ni kutangaza mazuri na kuwavuta watu waje nyumbani kufanya shughuli tofauti tofauti za biashara ukiwemo utalii. Sasa sisi tulioko huku nyumbani, moja ya kazi kubwa tulionayo tukishirikiana na waongoza njia wenyewe ambao ni TANAPA ni kuwapunguzia maswali waheshimiwa mabalozi kule. Unapomvutia mtu aje nyumbani, unatakiwa unakomwambia aende kufanane na yale unayomwambia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi na wadau wengine, sisi tulioko huku nje ya ulingo wa uhifadhi tunaahidi kushirikiana na TANAPA na Wizara Mama kuhakikisha wale mnaowatangazia waje nyumbani, basi wakija nyumbani wanakuta mazingira yanafanana na kile mnachowaambia kule. Tumefanikiwa sana kwenye kukuza utalii. Sasa kupata mafanikio ni jambo moja, lakini kunatakiwa tutunze haya mafanikio, na tunaahidi tutashirikiana na TANAPA na wizara kutunza mafanikio ili uwekezaji mkubwa na hapa tulipofika tusishuke, tuendelee kupanda. Kwa hiyo mabalozi tunaahidi tutaendelea.
Wametangulia kupitia ruti zingine Machame na Lemosho. Sisi kwa ruti hii ya Marangu tutaenda kukutana nao mbele. Kwa hiyo wakati wa kurudi, nadhani kwa pamoja tutakuwa ni sehemu ya timu iliyofikisha bendera mlima Kilimanjaro. Bila kusahau kampuni ya Zara Tours, siku zote wamekuwa ni sehemu ya kuwezesha na kurahisisha baadhi ya shughuli ambazo zinakuwa zinaturahisishia sisi na wengine wote ambao wamekuwa wakipanda mlima Kilimanjaro shughuli hiyo kufanyika kwa wepesi. Kwa machache hayo, Afande General Itala, mimi na wenzangu tuko tayari sasa kukabidhiwa jukumu la kupeleka bendera katika kilele cha mlima Kilimanjaro.